Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole bwana akaweza kuona ile picha Fahyma akiwa hana makeup wala filter. Mtoto anasema kwamba lakini ndo anaongoza kwa kuwa na ngozi nzuri bila filter wala makeup, lakini bado anaongoza kuwa na ngozi nzuri Tanzania yote. Sasa Juma Lokole bwana kaiona ile picha ya hiyo ya Fahyma, na by the way tunafahamu Juma Lokole waga hamkubali Fahyma. Juma Lokole siku zote waga hamkubali Fahyma. Mpaka kuna kipindi ambapo Juma Lokole bwana aliingia katika mtafaruku na Rayvanny kisa kumsema sema sana Fahyma. Kipindi hicho Rayvanny alikuwa na Paula, so Juma Lokole akawa anachukua hiyo nafasi kumsema sana Fahyma. Kitu ambacho Rayvanny alichukia na kumwambia yule na mheshimu bado ni mzazi mwenzangu. Kwa hiyo Juma Lokole, naomba heshima iwepo kwa yule mwanamke tafadhali, usimsemeseme sana. Na Juma Lokole akawa ameappreciate akasema sawa brother, nimekuelewa, wewe ni ndugu yangu bwana, nisamehe kama nimekosea. So sasa hivi anakuwa anamsema Fahyma kwenye vitu vidogo vidogo, sio kama mwanzo ambavyo alikuwa anamshambulia kila itwayo leo. So hapa Juma Lokole bwana, baada ya kuona hiyo picha ya Fahyma amekuja na kuiposti na kusema kwamba tuwashukuru sana wazungu na filter zao mjue. Tuwashukuru sana wazungu na filter zao mjue. Anasema ngoja niende YouTube kuangalia wimbo wa Rayvanny alomsifia kuwa ni mzuri kuliko wanawake wote. Huyu akaja akasema pia kwamba mshua sura kwamba ana sura pana alafu fupi, hana uzuri wowote. Alimrudia akadhani atamuumiza Paula. Yuko zake na Marioo. Katulia tuli, hakuna drama, mtoto kachil. Yakaja akasema kwamba kawaida ya Insta ukisema mtu mbaya watu huzama katika peji yako na kuangalia picha kisha wanakufananisha na yule ambaye umemsema kuwa wewe ni mbaya. Siwezi kumsema mtu mbaya kwa siwezi kumuumba, na aliyemuumba hakukosea na ndiye aliyetuumba pia sote. Yakaja akasema nimecheka kwa sababu kwamba mtu ukijiona wewe ni mbaya unatamani na wenzio pia wewe hivyo hivyo. Kabla hujasema wenzio basi jiangalie na wewe kwanza. Kwa sababu kwamba sasa wewe una makasiriko na comment yangu wakati mimi hata sijawahi kusema kitu kibaya, pole. Anasema kwamba kama nimekukwaza. Yakaja akasema sasa mlitaka awe mzuri zaidi ya hapo jamani, hebu mwacheni binti wa watu. Yakaja akasema pia kwamba ana sura kama papai lililooza. Yakaja akasema kwamba kuna watu tuacheni wivu jamani. Kwa sababu kama anashangaa basi atuoneshe wale wazuri wenye waliwaumba wao. Na Mapozi akaja akasema kwamba halo, kashazeeka huyo. Yakaja akasema kwamba tena wewe ndo ukiposti picha yako bila filter insta nzima itazima ghafla. Na akaja akasema pole bibi wewe. Na Mapozi akamjibu akamwambia pole bibi kizee wewe, mimi bado mtoto nina miaka 25. Anasema kwamba sijui unanielewa. Akaja akasema kwamba na ile shape yako sasa du. Anasema kwamba na ufupi kama wangu ndo kabisa. Yakaja akasema pia kwamba pumbavu wewe unataka kujilinganisha na Fahyma. Na Mapozi unataka kujilinganisha na Fahyma. Yakaja akasema sasa na Mapozi kazeeka Fahyma, wewe je? Anasema kwamba si ushakuwa bibi kizee. Hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba mbona mzuri tu dada wa watu jamani, ila wabongo bwana mna wivu sana. Kwa sababu kwamba I think she's still cute and beautiful without makeup to be honest. So hapa anasema kwamba nadhani Fahyma ni mzuri hata bila makeup. Naona bwana. Akaja akasema ni kweli ni mzuri kuliko wote kwenye macho ya Rayvanny. Sasa unabisha nini Juma Lokole? Wewe ndio una macho ya Rayvanny. Yakaja akasema Rayvanny muoe Juma Lokole, aache wivu na mke wako, awe mke wa pili. Kwa sababu kwamba mtoto kanawiri sana ise, kumwacha uwe jasiri sana, ila Rayvanny na Marioo mbinguni hawatafika, ni waongo sana ise. Huyu akaja akasema kwamba sio waongo, kila mtu ni anavyomuona mpenzi wake au mke wake. Sasa aache kumsifia mpenzi wake, atamsifia nani tena? Wanastahili hongera. Huyu akaja akasema lakini jamani bado ni mrembo. Kwa sababu kwamba yani wewe unakuaga na wivu sana ise na Fahyma. Anasema kwamba mume wake kamsifia, sasa wewe inakuhusu nini? Anasema shika adabu yako wewe Juma Lokole. Yakaja akasema kwamba mbona bado ni mzuri tu jana sana jamani. Yakaja akasema kwamba wifi yetu ni mzuri sana. Anasema kama uamini kaangalie Huba.
Huyu akaja akasema kwamba Fahyma alikuwa chombo mwanzo, ila alivyoenda kujaza hiyo midomo ndo akaharibika. Kwa sababu kwamba amejaza midomo alafu nahisi kama anaongeza weupe ndo kinachomharibia zaidi. Kwa sababu kwamba anajichubua sana yani. Hataki kuwa mweusi huyo, na domo lake kafanya surgery ikawa mbaya balaa. Yakaja akasema pia kwamba na amefanya makusudi tena, akawapostia mara mbili mbili mpate la kusema. Yakaja akasema umkome tena umkome tena, yeye ndio mama mwenye nyumba, penda usipende, kiboko ya RAYVANNY hii, makasiriko yote peleka huko mashamsham, jambazi wewe. Watu wanamshambulia kweli JUMALOKOLE. Yakaja akasema pia kwamba na bado hujasema wa uzuri hana kipere chochote. Okay, kwamba bado hujasema uzuri hana kipere chochote. Okay. Yakaja akasema kwamba mbona bado ni mzuri jamani, kwa sababu kwamba sura nzito kama yangu, kwa sababu kwamba pisi mbovu sana hii. Anasema kwamba haijapanda gredi. Anasema kwamba namba D safi kabisa, imekosa komwe tu. Eti pisi haijapanda gredi, maana yake bado iko namba D. Sasa hivi iko namba E, wenzake wako namba E. Kwa sababu kwamba watu wameungua na cream jamani, basi tu kamera zinawafichia mengi. Yakaja akasema ni mzuri sana, hayo mengine kwamba hiyo nyingine si na makeup. Sasa kwamba Fahyma ni mzuri sana live ukimuona kuliko kwenye picha au video. So ya watu wanasema hivyo kwamba bwana Fahyma ni mzuri ukimuona live. Sio kwenye video wala picha. Picha zinakuwa zimtendei haki, video zinakuwa zimtendei haki, ila ukimuona live ni bam bam, pambe kwelikweli, nzuri, cute, beautiful, safi. Bana, kwa comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.